Ulipokea mponyaji ambaye automatically atakuwa anakuponya kwa sababu wewe uko ndani yake na yeye ndani yako.
Amen.
Na kujengea imani kwamba Yesu simweke mbali kiasi hicho.
Amen.
Tunapompokea Yesu hatufanyi maigizo. Tunafanya hivi, Yesu awe ndani yetu na sisi ndani ya Yesu. Yohana 15 mstari wa 13. Ndani yangu ndani. Maana bila hivyo hatutaweza chochote. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunasema hivi, Yesu sio kwamba ana uzima anaogawa. Yeye mwenyewe ni uzima. So, Bwana Yesu naomba nipe uzima. Nyosha mkono wako unimiminie uzima. Yeye ukimpokea wewe ndo umepokea uzima. Na uzima ule ni nuru ya watu. Na nuru inang'aa gizani wala giza haiwezi kuliweza. Kwa hiyo mapepo, magonjwa, virus, wadudu, Yesu yuko ndani yako.
Amen.
Atapata shida sana shetani.
Amina.
Kama ukigundua hiyo siri. Sema amen. Sema amen. Kuna mtu anaweza kuwa anakupa vitu. Bahati mbaya sina pesa hapa. Hela yote imeisha kwa kutoa. Jamani, tukija kanisani tuwe na hela nyingi. Unaweza ukatokea mchango wa dharura ukakosa baraka.
Amen.
Usiminye ukawa mbali ukasema sadaka hii na mchango alafu uzidishi nyingine utakuwa unakosa baraka. Ukienda mjini kufanya shopping, weka hela ya ziada. Wanaweza kukuchomolea ya huku hii ikabaki karudi. Mwingine atatembea kwa mguu kutoka Kariakoo mpaka Bunju. Kwa hiyo ukija kanisani weka na hela ya ziada, sawa eh?
Amen.
Kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Sio kwamba Yesu anagawa kama daktari anavyogawa dawa, anakupima, anagundua unaumwa, hapo anakupa dozi. Unasema daktari amenitibu. Sasa wengi wetu tunafanya Yesu awe kama daktari wa dunia. Yesu ukimpokea sio kwamba atakuwa anakupa wewe ukimwomba uponyaji, hapana. Ukimpokea Yesu automatically umepokea uponyaji. Kwa hiyo kazi ni kujiunganisha na Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu hupati kazi kubwa sana ya kumwita Yesu kama yuko maili 800. Bwana Yesu, mbona umenitupa? No. Shetani anatujajia kama vile Yesu yuko maili 800. Toka sababu Mungu ya rohoni ya kuona. Kama ingetokea kusema, mbona niko hapo mwanangu? Shida yako ni nini? Wewe amini tu, mimi nipo tu. Amini tu kwamba mimi ni mponyaji wako. Nikatoa mfano huu. Mtoto akiwa tumboni mwa mama yake anaomba chakula, mabeseni. Mtoto akiwa tumboni mwako anasema leo napenda chipsi, au napenda maziwa, au napenda ubwabwa nini. Huo muda nao anachokula mama ndio kinaenda automatically, kwa sababu mtoto yuko ndani ya mama. Sema amen. Na mama yuko ndani ya mtoto, wanashare. Yaani ile miliki inapozunguka hivi, anachokula mama na mtoto anafaidi. Wala haitatokea siku moja kichanga kile kiwa tumboni kisema leo mama naomba unichemshie maji ya moto. Kwa nini? Connected automatically. Ukiwa ndani ya Yesu utafaidi ndani vilivyoko ndani ya Yesu Kristo. Vitu vingine hutaomba sana, mtu wa Mungu. Hapa siongei mambo ya mwilini, siongei pesa. Watu wengine nafikiri ukimpokea Yesu sasa tunakuwa tajiri. Yaani utajiri wa roho tulio nao sio wa kawaida. Sio kama unanielewa? Unanielewa? Yesu alipokuwa duniani alikuwa na maisha ya kawaida tu. Ingawa kanzu yake walipigia kura kwa hela nyingi sana, si ndio? Lakini alikuwa anahudumia na wamama wa mantilie. Wakienda kuuza huko ndo wanakuja kumhudumia Yesu. Yesu alirizika hawa watu wamhudumie. Hawa mama ntilie hawa. Matajiri wako kule ameachana nao. Wala Yesu akusema kwa kuwa mmenihudumia na watajirisha mjenge magorofa. Aliwacha hivyo hivyo. Akasema heri yenu kwa sababu mmenihudumia. Na taji yao mbinguni ni kubwa. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo nataka kusema ni hivi watu wa Mungu, napoenda kumalizia. Yesu Kristo na mahitaji yetu alitolewa kwa ajili ya mahitaji yetu mahususi. Hakutolewa ili kwamba